Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali.
Okay. Shika hela sole bwana, umefeli 5,000.
Hapana, naomba ubaki nayo.
Sasa umesema una shida na hela? Au kwa sababu nimefeli 5,000?
Hapana. Unajua mimi kuna kitu kinaniumiza moyoni leo, ngoja tu nikwambie ukweli.
Okay.
Mimi hapa nilipo ni mjamzito.
Sasa si jambo la heri hilo. Kwa mjamzito ndo inafanya usipokee hela.
Hapana.
Ila
Na hii mimba sio ya kwako. Mwenye ujauzito huu anaitwa Nixon.
nijue.
Wala bila.
Unanitania, si ndio?
Sijawahi kukutania, sijawahi kukudanganya, sijawahi kukufanyia ujinga wote ule. Ila nakwambia ukweli, hii mimba ni ya mtu mwingine. Kwa hiyo kama nitakuwa napokea hela zako, nitakuwa tu nakuumiza.
Epo. Unachokiongea unamaanisha?
Mimi nakwambia ukweli.
Hivi unanichukia, si ndio?
Sikuchukii.
Labda hivi nishawahi kukosea kabla?
Hujawahi.
Unipendi.
Nakupenda lakini ndio imetokea.
Mimi nakukosea, si ndio?
Hapana. Lakini
Nimefanya kipi kibaya labda?
hujawahi kunifanyia kitu chochote kibaya. Ila mimi ndo mkosaji na mimi ndo nimefanya mabaya. Mimi nimekusaliti wewe, naomba unisamehe.
Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana.
Nimekuja maana umeniambia una shida na mimi, kuna jambo nataka kunieleza. Okay, ni vyema ukanieleza sasa.
Ni kweli. Najua wewe ni mtu wa karibu sana kwangu kuliko hata baba hata mama. Ndio maana nikaona nikuite hapa ili nikueleze hili lililopo moyoni mwangu. Mimi hapa nimepata mchumba.
Yaani mbwembwe zako zote za kuniita hapa mdogo wangu, basi nikajua kama kawaida yako, kama siku zote kaka, naomba shilingi 10,000, nisaidie shilingi 30,000 kaka, kuna kagauni nimekapenda, kumbe umepata mchumba. Hebu niambie, issue imekaa serious sana au
Niko serious.
una uhakika?
Ndio.
Sasa kwa nini umetaka nianze kujua mimi na ukamwacha baba na mama?
Sababu wewe ni mtu wangu wa karibu. Na mambo mengi sana napenda sana kushirikisha wewe.
Okay, labda la kwanza nikitaka kufahamu huyo mchumba wako anaitwa nani?
Anaitwa Elasto.
Anaitwa Elasto. Anaishi mitaa hii hapa?
Hapo chini karibu na kwa Sudi.
Elasto?
Hello, Mr. Njute.
Wewe ni aje?
Fresh.
Poa, uzima upo?
Ah, kwema na pia.
Poa uwa.
Ah, niko home.
Ah, asa sikia. Fanya uje huku kwenye mti huku.
Kwenye mti wapi? Ni wapi?
Ah, kwani kuna miti mingapi huku kijiweni kwa chini huku?
Ah, kijiweni hapo chini.
Eh, chapu basi.
Okay, haina noma basi.
Poa, nakusubiri.
Poa.
Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za
Sikutoshelezi. Kipi nilikuwa na feli? Kukupa hela?
Hapana.
Sikutoshelezi kimapenzi?
Hapana.
Kwa nini? Eti nimekosea nini mimi Epi? Macho yangu haya yalikuwa nakutazamia wewe. Nimepambana mimi kwa ajili yako. Nafanya kila kitu ili mradi wewe uvae, upendeze. Kumbe mimi mjinga.
Sio
Epi, kama ulikuwa unanichukia kwa nini usingesema kabla? Kwa nini ulisubiri? Ulisubiri niumie? Natamani ufungue moyo wangu, uone unavyovuja damu. Ungekuwa unaweza kusoma kilichoandikwa moyoni mwangu. Epi, mimi ni mpumbavu, ndio?
Sio hivyo.
Epi, nisamehe kama nakukosea. Ila naumia Epi.
Chute.
Mitaa kwa Sudi kuna nyumba fulani hivi ina bati la rangi ya pinki hivi.
Pale pale.
Huyu aliyemaliza TIA?
Ndio.
Mnafahamiana vizuri wewe na Elasto?
Tuna mwaka sasa.
Okay. Labda kuna kitu cha msingi sana mdogo wangu ambacho ningetaka nikushauri ili nisipoteze nafasi yangu ya mimi kuwa kaka yako. Swala la mchumba ni swala ambalo linataka utafiti wa hali ya juu ili uchaguzi ambao unaufanya ufanye uchaguzi sahihi na kwa wakati sahihi, sababu uchumba ndio mwanzo wa kuingia kwenye ndoa. Sasa usipofanya uchaguzi sahihi unatengeneza matatizo baadaye kwenye ndoa yako. Nikupe tu tahadhari na nikusisitize zaidi, kuwa makini kwenye maamuzi yako, yawe maamuzi sahihi na uwe uchaguzi ambao umeuchagua kwa umakini, umeufanyia upembuzi yakinifu, ama sivyo utaingia kwenye lawama. Sijui umenielewa mdogo wangu?
Niko naye makini.
Maana nikiongea hivyo naona ni kama unabadilika, lakini nikuombe tu, hakikisha unafanya uchaguzi ulio sahihi.
Sawa.
Mimi sichukui muda mrefu kwa sababu nilikuwa naondoka. Ninaondoka, ila nikuache na hili. Kuwa makini, nafanya uchaguzi ulio sahihi.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Okay, poa. Alafu kumbuka yule maziwa akija, umesikia roho?
Ndio.
Akija maziwa mwambie aweke lita hizi 2. Sawa?
Sawa.
Vipi, naona huko na mpenzi wangu na sielewi nini kinachoendelea.
Ah, na hicho ndio kinanifanya mimi ninyanyue simu yangu na kukupigia.
Oh.
Kumbe ni mpenzi wako.
Yeah.
Nixon.
Yeah.
Unampenda Epi?
Sana. Na isitoshe pia ni mama kijacho wangu huyo. Kwa hiyo siwezi kuacha kumpenda mtu zenyewe.
Epi. Unampenda Niki?
Tena nampenda.
Pendaneni na msiache kupendana. Oneshaneni upendo siku za usoni. Jua nastaajabu sana kuniona niko hapa, afu isitoshe nipo na Epi. Sijui kwamba ulikuwa unajua au haujui. Epi ni mpenzi wangu. Epi nampenda kuliko unavyofikiri. Kweli Epi ni mzuri, na hii nahisi ni kutokana na chemistry ya wazazi wake, ila kusuka, kuvaa, kupendeza katika muonekano huu zilikuwa ni juhudi zangu, kwa sababu nilikuwa nampenda, namthamini, najua thamani ya mwanamke. Ndio maana nazidi kumuona kuna muonekano ule. Unajua kabisa nafanya mpaka kazi za hatari kwa ajili ya Epi. Ni miaka miwili napambana. Niliamini yeye ndo ndoto zangu. Na isitoshe wewe unajua ndoto yangu kubwa ni kuwa na familia tu. Penda sana Epi, ila kwa sababu wewe ni rafiki yangu, wewe ni nguzo yangu, nampenda sana Epi. Ila hongera, hongera kwa kuwa umekuwa shujaa, umefanikiwa kunyang'anya taji, umeibuka mshindi wa huu mchezo. Epi, nakupenda. Niki, nampenda Epi.
Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta.
Njute.
Oya wewe jamaa. Skabida.
Ah, Jefu.
Vipi wewe?
We upo?
Umeanza lini mambo haya ya kitoto wewe?
Ha, we leo kwani we una taarifa?
Taarifa gani tena?
Sisi tuna game tunacheza na Prison.
Sasa mbona mpira hauna upepo?
Ah, we, kwani swala la mpira huu mpira atajaza yeye mwenye linesman. Ah.
Wewe sikuwezi wewe. Mimi nilikwambia mambo yako hayo.
Alafu
Baada ya kwenda mbele unarudi nyuma. Utajikuta unaanza kuendesha vigari kama watoto.
we nani? Alafu bwana Jefu, unajua mimi kuna kitu kinanitatiza.
Jambo gani tena?
Hivi mule ndani mwenu nyinyi mnataka kuolewa wangapi?
Unasema?